Makafiri kwa jeuri, makafiri kwa inadi, kwa kutokuamini siku ya Kiyama, wanasema kwa njia ya kejeli na istihizai, mata hadha alwa'du, hichi kiyama tunachoambiwa kila siku, kesho kiyama, ahadi hii itatekelezeka lini? Mata hadha alwa'du, hii ahadi itatekelezeka lini? In kuntum sadiqin, kama nyinyi Waislamu mnasema kweli, ipo siku dunia hii itavunjwa vunjwa na watu watahama katika dunia wakafufuliwe huko akhera na walipwe kwa hayo ambayo nyinyi mnasema. Aikala kufaru Makkata mata hadha aladhabu alladhi ta'iduna bihi, itakuja lini adhabu mnayotuahidi? In kuntum sadiqin, kama nyinyi munasema kweli. Anasema mfasiru wa hadha alqawlu minhum, maneno haya yanayotoka kwa makafiri, ala sabili sukhuriya wal istihzai, wanayasema maneno haya kwa kejeli, wanayasema maneno haya wakiwa hawaamini kama kuna siku kweli kitakuja kiyama, kama kuna siku kweli itakuja adhabu. Qul, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, la amliku li nafsi, mimi Muhammad similiki nafsi yangu dharran, siwezi kuimilikia madhara, wala naf'a, wala siwezi kuimilikia nafsi yangu manfaa yoyote. Aila astatiu, siwezi an adfaa ala nafsi dharra, kuiondoshea nafsi yangu madhara, wala ajlibu ilaiha naf'a, wala siwezi kuifutia manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo siliwezi mimi wala haliwezi mtu mwingine yoyote. Wayakuluna, wanasema makafiri, mata hadha alwa'du, iyo adhabu mnayotuwalikia, adhabu ya siku ya Kiyama, adhabu ya moto wa Jahannam itakuja lini? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi munasema kweli. Maelezo haya ya kutaka kukijua kiyama kitakuja lini, hili kwa Mtume Muhammad ni suala lililo nje ya uwezo wake. Hata alipokuja mwalimu wake Jibril akamuuliza katika zile nguzo tatu za dini, akamuuliza nguzo za Uislamu, akamuuliza nguzo za iman, akamuuliza nguzo za ihsan. Hizi ni nguzo tatu za dini. Lakini katika aliyomuuliza alimuuliza wa matasaa ya Rasulallah, kiyama ni lini? Mtume akamjibu Jibril, mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa bi'alama, kwamba yeye anakijua vizuri zaidi kiyama na ujio wake, minasaili, kuliko anayeuliza. Neno a'lama maana yake sio kwamba bwana mtume hajui, lakini bi'alama, hakuwa mjuzi zaidi Muhammad wa kukijua kiyama minasail, kuliko anayeuliza. Anayeuliza yeye ni mjuzi zaidi wa kiyama. Ikaja katika Suratul Jinni kufahamisha kwamba kiyama hakuna anayekijua. Anasema hatta idha raau ma yuaduna, hao makafiri wanaopinga kiyama Makafiri wanaopinga kufufuliwa, hata idha raau ma yuaduna, wataendelea kupinga mpaka pale watakapoona ma yuaduna, yale wanayoahidiwa. Fasayalamuna, wakati huo ndio watakuja kujua man adhafu nasiran, nani mwenye watetezi walio madhaifu, au akina Lata na akina Manata na wengine. Wataona siku hiyo kwamba kumbe hawawezi kuwatetea. Wa aqallu adada, na nani mwenye watu wale walinzi au watetezi wachache. Aya ikaendelea, qul in adri, sema uambie makafiri, mimi sijui kama Muhammad. Qul in adri, sijui, aqaribu ma tuaduna, hayo mnayoahidiwa yako karibu, mimi sijui. Am yaj'al lahu rabbi amada, au Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo kuwa na muda kidogo. Alimul ghaibi, yeye peke yake ndiyo anayeyajua mambo ya mbali. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, katika mambo yake ya mbali hamfahamishi yoyote, illa man irtadha min rasulin, isipokuwa yule aliyemridhia katika mijumbe yake. Kwa hivyo wanapouliza kuhusu kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anaambiwa tu awaeleze, mimi kiyama sijui kitakuja lini, lakini kiyama kitakuja. Na katika ashratu zake anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Inshiqaqi, idha samau inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Wakati huo yakitokea haya, ndiyo sasa dunia itakuwa inaharibiwa, na kwa maana hiyo maisha ya dunia yatakuwa hayapo tena yakitokea hayo. Aya inaendelea, kul, sema Muhammad, la amliku linafsi, mimi similiki nafsi yangu, dharran, similiki madhara, wala naf'a, wala similiki manfaa yoyote. Siwezi kuiondoshea madhara wala siwezi kuiletea manfaa. Aila astati'u an adfaa an nafsi dharran wala ajliba ilaiha naf'a, wala kuiletea manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo haliko katika uwezo wangu mimi wala mwingine yoyote. Hakuna anayeweza yeye mwenyewe kujiondoshea madhara, wala hakuna anayeweza yeye mwenyewe kiuhakika kujiletea manfaa, illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakitaka. Hicho akikitaka Allah, basi nitakuwa na uwezo wa kujiletea manfaa kwa hicho atakachokitaka, na nitakuwa na uwezo wa kuondosha madhara kwa hicho alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya baadhi ya watu wanapokuwa wanamzungumza Bwana Mtume kwamba yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, huwa kidogo hawatendi haki kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Ni kweli Bwana Mtume ni kiumbe, lakini bado yeye ni mbora kuliko viumbe wengine wote.
Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kul la amliku linafsi dharran wala nafa, hapa husema wenye kusema kwamba mtume hana manufaa yoyote ya kunufaisha wala hana madhara yoyote ya kudhuru, lakini huwa hawafiki katika kauli ya Allah illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa lile ambalo Allah atataka. Akiniwezesha basi mimi nitadhuru, akiniwezesha mimi nitaleta manufaa. Ndio illa masha Allah. Lakini mimi kama mimi siwezi kuleta madhara wala siwezi kuleta manufaa illa masha Allah. Katika Suratul A'rafi kuna aya kama hii, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah, isipokuwa Allah kwa kile ambacho atachotaka. Walau kuntu a'lamu lghaiba, kama ningelikuwa na ilmu ya mambo ya ghaibu, lastakthartu min alkhairi, ningelifanya uwingi zaidi katika mambo ya kheri. Wama masani suu, na nisingefikwa na ovu lolote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sifa yangu mimi ni kuwapa habari njema wale watakaoamini na kuwahofisha wale ambao. Illa nadhirun, mimi ni mhofishaji, wa bashirun, na mtoaji wa habari njema, liqaumin yu'minun, kwa wale watu walio na sifa ya imani. Kwa hivyo Bwana Mtume kwa nafasi yake kama mwanadamu hajui mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaib, isipokuwa kama aya ilivyokuja kusema illa manirtada min rasulin, wako wajumbe ambao Allah mwenyewe amewaridhia, amewapa baadhi ya mambo ya ghaib. Sasa mtu kuja kusema kwamba mtume hajui hata kitakachotokea baada ya dakika 5 ni kumshushia hadhi bwana mtume, kwa sababu bwana mtume kuna maneno ambayo Allah alimfahamisha mtume wake, ameyazungumza, yanatokea leo. Na yeye kasema miaka 1400 na iliyopita. Kwa hivyo kwa aliyoyataka Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anadhuru na ananufaisha. Kwa kipengele gani? Illa ma shaa Allah, ai illa ma shaa Allahu, isipokuwa anachokitaka Allah, an amlikahu, kukimiliki, basi mimi nitakimiliki hicho, wa aqdira alaihi, na kuwa na uwezo nacho hicho nitakiweza. Fakaifa aqdiru an amlika mastaajaltum bihi min aladhabi, vipi niweze mimi kuharakisha au kukimiliki kile ambacho nyinyi munakiharakisha katika adhabu? Hicho hakiko katika uwezo wangu, mpaka Mungu kama ataniwezesha basi. Likulli ummatin, kila umma, Allah anasema ajalun, kila umma umepangiwa muda wake wa kuishi katika dunia na kuondoka katika dunia, kuja katika dunia na kuondoka katika dunia. Ay likulli ummatin waqtun ma'lumun, kila umma una wakati unaojulikanwa mbele za Mwenyezi Mungu. Lihilakihim wa adhabihim, kwa kuhilikishwa na kuadhibiwa na kadhalika. Idha jaa ajaluhum, sasa utakapofika muda wa kuondoka kwao duniani, fala yastaakhiruna sa'atan, hawana miundo mbinu ya kuweza kuchelewesha wakasema kama ilikuwa iwe saa 7 Tufanye angalau miundombinu ifike japo saa 9, mtu anayetaka kuaga arudi kwa mkewe akaage, alafu mimi ndiyo nitakufa. Suratu Yasini inatuambia fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Allah atakapokuwa ameshahukumu lake, huyu afe sokoni, huyu afe msikitini, huyu afe shambani, fala yastati'una tawsiyatan, wakati huo hawataweza tena kuhusiana, wala ila ahalihim, wala katika familia zao na majumba yao, yarjiun, hawataweza kurudi. Bora nikafe na wanangu. Ujue kama utaweza kurudi uko nyumbani, ndio ulikuwa umepangiwa huko, lakini muda wako ukifika, mahala popote utakukamata umauti. Kama ni umauti, kama ni maradhi, kama ni maradhi, yatakufika popote utakapokuwa. Kwa mnasaba wa aya kama hizi, ndiyo Mtume akatwambia ittaqillaha haithu ma kunta, popote utakapokuwa shikamana na taa ya Mola wako. Inawezekana hapo ulipo ndipo ukadirikiwa na umauti. Usije ukasema sasa hivi niko kazini, hapa kazini usilete mambo ya Mungu. Unaweza ukaondoka hapo. Kuna watu walirtadi wakazungumza hivyo, hapa habari za Mungu usilete. Mungu akasema kama zisiletwe habari za Mungu, nakuja mwenyewe kukuonyesha kwamba Mungu nipo. Umefahamu? Taib, likulli ummatin ajalun, kila umma Allah tabaraka wa taala anasema ameukadiria muda wake. Kama ni adhabu una muda wake. Mungu hafosiwi wala hashinikizwi. Kama Mungu yupo basi mkono wangu usikunje. Mungu hafanyiwi hivyo. Unaweza ukafanya kejeli kama hizo utakavyo, lakini atakapokuja kukutia mkononi yeye Mungu, wala ufikirii kwa ile jeuri ulioifanya, anakuchukua pole pole. Kwa hivyo Mungu hashinikizwi. Ndiyo likulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu ameuwekea muda wake. Ay likulli ummatin waqtun ma'lumun lihilakihim wa adhabihim idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, fala yastaakhiruna sa'atan, hawawezi kuchelewesha hata sekunde moja, wala yastakdimun, wala hawawezi kuutangulia ule muda aliyoupanga Mungu kabla haujafika, alafu waseme kama tushaamuliwa kufa sie tunakufa kabisa mwanzo, basi aje kutukuta sie tushakufa. Hilo vile vile haliwezekani. Utabaki katika dunia kwa muda aliyoupanga Mungu na utaondoka katika dunia kwa muda aliyoupanga Mungu.